Kusoma tu vitabu ni tabia nzuri guys, inakuletea kwanza, inakupa maneno mengi na inakufundisha vitu vingi. Kwa hiyo huwa na tabia, najua kuna watu wana excuse wanasema kwamba oh, sina muda si nini. Kisha na wewe kitabu unakuwa na kitabu unakuwa unasoma angalau dakika 10 kila siku au dakika 15. Mwisho wa siku utajikuta na yeye pia umezoea na umependa na umeongeza muda wa kusoma. Kwa hiyo kitu chochote guys, kitu chochote kile kinaanza kidogo kidogo, ndipo kinakuwa. Kwa hiyo ndio maana nasema hata principle moja ya uumbaji, Mungu kwenye uumbaji wake kuanza kuumba watu milioni 1 au kuanza kuumba watu 1,000, lakini alikuwa ana uwezo wa kuumba watu 1,000 au milioni 1, lakini instead aliumba mtu mmoja kwanza, akafuata wa pili. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi duniani ndio tuko kama bilioni 9. Kwa hiyo kitu chochote guys, hakikisha kinaanzia chini, kinaanzia chini na kinaanza kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku kinakuwa. Kitu chochote popote pale unapoona mtu yoyote aliyefanikiwa, hajatokea tu ghafla.